Assalamu alaikum. Ziara hii ina lengo kwanza, nimepanga kutembelea jimbo zima la Kiembesamaki, na leo tumeanza hapa katika wadi ya Mombasa, na zaidi kuwatembelea watu wenye ulemavu, wenye mahitaji maalum, watoto ambao wana hali ngumu na pia wazee wasiojiweza kabisa. Kwa hivyo madhumuni ni kuwatembelea hao, kwa faraji hao na kutabaruk kwao katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu Ramadhan. Na leo tumeanza katika wadi hii ya Mombasa, kesho tutakuwa Mbweni na tutaendelea, tutamalizia Ushakani na Buyu. Malengo katika zoezi hili ni kuwafikia wananchi kadri itakavyowezekana, kwa sababu leo ndio tunaanza na tutapima ile hali halisi ilivyo. Kwa hivyo kila kiwa wengi, na sisi ndio tumejipanga kuwafikia wananchi waliokuwa wengi kadri ya uwezo wetu. Na kila siku tunapanga kufanya ziara hii kutwa nzima. Kwa hivyo leo itakuwa siku nzima, kesho siku nzima, na halikadhalika kwa sababu Jumatatu itakuwa hivyo hivyo. Nimejipanga kwamba naamua kuwasaidia kadri ya uwezo wangu na kadri Mwenyezi Mungu atakavyonijalia. Kwa hivyo zaidi ni kuwasaidia, lakini ya pili kukutana na nchi, kama kuna lolote mmoja analo, kuna jambo muhimu ambalo nataka kusaidiwa, nataka msukumo, pia tukalipokea. Kwanza sote sisi tunawezekana tukawa katika hali ya uhitaji. Sasa hivi Mwenyezi Mungu ametupa afya, ametupa uzima, lakini huwezi kujua kesho unaweza kupata accident, unaweza kupata maradhi, pia na wewe ukawa kitandani. Kwa hivyo usisubiri mpaka likukute. La msingi hawa wote tumeona ni wahitaji, walikuwa wazima kama sisi. Kwa hivyo muhimu, wito wangu kwa wale wenye uwezo na jimbo la Kiembesamaki, sio tu wale ambao katika nafasi hizi za kisiasa, mbunge, mwakilishi au diwani, lakini wote katika jimbo la Kiembesamaki tuna mchango kwa nia moja au nyingine pia, na tuna dhima hasa ya kuwasaidia ili na wao wajisikie, kwa sababu wao ni part ya jumuiya, wao ni pamoja na sisi, tuko pamoja, isipokuwa wao hawezi kutoka kwa sababu ya kudhoofika kwa afya na kwa wao mahitaji yao na kwa ziada. Kwa hivyo tusisubiri mpaka mtu likufike, lakini sasa hivi kwa wale wote ni vizuri na wao kila mmoja akachangia kwa upande wake kadri ya nia yake na
Pamoja na sadaka aliyotuletea, tunasema tunashukuru na tunamwombea kwa Mungu, Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri inshallah.